Chama cha Mapinduzi kinaendelea kuchanja mbuga. Safari inaendelea.
Mama Samia, namleta Suluhu Hassan, namleta.
CCM bado ipo Mbeya kusaka kura. Na hapa ni Uyole kwa Dr. Tulia Ackson.
Pale Mheshimiwa, umeshakuja mara kadhaa. Sasa sisi wana Mbeya tumeona unatujengea kituo kikubwa sana cha kimataifa cha maonesho, lakini pia unatujengea hapo soko kubwa kabisa la kimataifa la mazao. Tunakushukuru sana Dkt. Samia. Kila jambo ulilotufanyia litatuongezea sisi uchumi, lakini pia litatengeneza ajira kwa vijana, kina mama na sisi watu wazima. Tunakushukuru sana.
Dr. Samia Suluhu Hassan, mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi CCM, anaendelea na kampeni ya kupata ridhaa ya kuendelea kuwatumikia Watanzania, huku kampeni zake zikishuhudia mwitikio mkubwa wa maelfu ya wananchi wanaojitokeza kusikiliza sera na ahadi zake.
Tayari nilishaleta fedha ya kujenga jengo la halmashauri. Sasa ndugu yangu Mheshimiwa Spika, mchakato wa halmashauri unajulikana, nadhani mwanzo wenyewe kuchakata, mtuletee TAMISEMI, lakini sharti kubwa litakalokuwa huko mbele ni uwezo wa eneo kuiendesha halmashauri, kwa sababu kwa muda mrefu tulizuia kuunda halmashauri mpya kwa sababu serikali ilikuwa inaelekeza fedha kwenye huduma za wananchi kwa wingi sana na ile miradi mikubwa ya kitaifa. Sasa wale wanaotamani kuwa na halmashauri lazima wawe na uwezo wa kujiendesha.
Baada ya Uyole, hatimaye ni Tukuyu na Mbarali na kisha Njombe.
Kwa kweli ametuletea umeme vijijini kwetu ambako hatukutegemea. Ametuletea maji. Ukiangalia jiografia ya wilaya ya Rungwe ni yenye milima. Wanawake walikuwa wanapata shida sana juu ya maji, lakini maji sasa hivi yanatiririka ya bomba mpaka ndani, hata sehemu ambazo zilikuwa zimeshindikana.
Sisi tulikuwa hatuna stendi, tumejengewa stendi. Vituo vya afya katika wilaya yetu vimeongezeka. Sasa na vyote hivyo ni sisi vijana ambao tunanufaika. Na ndio maana ukiangalia hadhara hii kubwa unaona ni vijana wengi, kwa sababu wamependezwa na kile ambacho kimekuwa kikifanyika na serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo tunatamani tena tumsikilize yapi mengine mema anakuja nayo ili tukaweze kutiki.
Ambaye ametuwezesha biashara zetu ndogo ndogo, ametusaidia mikopo.
Ametuletea kituo cha afya, shule ametujengea na barabara safi zote zinapitika.
Amefanya mengi kuanzia ngazi ya mtaa, kuanzia kaya, kata, wilaya mpaka mikoa. Tanzania nzima mama amegusa, hakuna alichoacha kugusa. Kama binadamu muelewa, lazima uelewe. Macho yanaona, kama huoni, sisi CHAMATA tunakwambia mama amefanya nini. Amegusa kila section, elimu, maji, kila kitu mama amegusa. Unaambiwa mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni.
Kila unapokwenda kwenye wilaya, kwenye kata, kwenye mikoa mbalimbali, unaona miradi ya mabilioni ya shilingi ambayo yeye kama yeye mama ameweza kuinvestment kwa wananchi wake.
CCM inaendelea kuweka bayana namna itakavyowatumikia wananchi miaka 5 ijayo.
Mwaka jana kila mtu anajua, Rungwe wanajua kulikuwa na shida kubwa sana ya parachichi. Tumeuza parachichi zetu kwenye viroba kupeleka maeneo mbalimbali kwa bei ya chini. Tunaomba mama, kwa taratibu ulizoanza kuzichukua kwamba umeanzisha COPRA isimamie uuzaji wa parachichi na kilimo cha parachichi. Tunaomba mwaka huu tusaidie tupate soko la uhakika. Mwaka jana tulikuwa na tatizo la soko, utusaidie tupate soko la uhakika mwaka huu. Wananchi hao wanategemea kilimo, wanategemea parachichi katika uchumi wao.
Katika ukopeshaji kwa wanawake, watu wenye ulemavu na vijana, halmashauri ya Busokelo inafanya kazi nzuri baada ya mama kusema jambo la uchangiaji lisiwe la hiari.
Imewekwa sheria na sheria hiyo sasa kila mkurugenzi katika nchi hii anatekeleza. Bilioni 1 milioni 368 imetolewa kwa vikundi 186 vya kina mama, vikundi 86 vya vijana, vikundi 9 vya watu wenye ulemavu.
Lakini tunakushukuru kwa kuendelea kujenga miradi ya umwagiliaji. Zaidi ya bilioni 80.7 umetuletea kuimarisha miradi ya umwagiliaji ndani ya jimbo letu hili la Mbarali. Na hiyo itatusaidia kuongeza eneo kubwa la kulima na kuweza kupata maeneo ambayo tutaweza kuajiri vijana wetu na kupata maeneo kwa ajili ya kujishughulisha na shughuli mbalimbali za kilimo.
Tukushukuru sana kwa kulipa fidia za Mchuchuma na Liganga. Tokea nikiwa mtoto nasoma shule ya msingi tulikuwa tunasikia wimbo huu, lakini kipindi chako umeweza kulipa, na kwenye ilani ya uchaguzi ya 25-30 nimeona miradi mitatu kutoka Ludewa imekuwa kwenye miradi ya kimkakati.
Mwaka 2022 ulikuja Makete tarehe 10 mwezi wa 8 ukasema, na ulipokuja kuzindua barabara ya kutoka Njombe kwenda Makete, barabara ambayo wananchi wa Makete na wananchi wa Njombe walikuwa wanatumia takribani siku 4 kusafiri ndani ya kilomita 100. Leo hii umejenga barabara hiyo, wananchi wanasafiri ndani ya lisali moja, wanakuwa wameshafika ndani ya Makete.
Wananchi hawa wameingia hapa tangu saa 12 asubuhi, wamekuja kukushukuru kwa sababu umegusa maisha yao, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Mwenyekiti, jimbo la Lupembe zipo kata ambazo tangu zimeumbwa hazijawahi kuwa na vituo vya afya. Wananchi akina mama walikuwa wakifariki wakati wa kujifungua. Mheshimiwa Mwenyekiti, umewaponya kina mama, wamekuja hapa kukushukuru.
Ilani yetu imeeleza vizuri kwenye mpango wa barabara kwamba tutajenga barabara ya Njombe Ramadhani kwenda Iyai kilomita 54, na kushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kuweka barabara hiyo kwenye ilani ya 2025 kwa sababu barabara hiyo ni mkombozi mkubwa.
Uliahidi utaimaliza hospitali hii kama ulivyomaliza miradi mingine ya maeneo mengine. Ulitoa bilioni 14 kukamilisha hospitali hii. Leo Njombe tuna hospitali ya rufaa nzuri ya uhakika yenye vifaa vyote, CT scan, digital x-ray, vitanda 150 vya kina mama. Wakina mama 7 wanaweza wakapata huduma kwa wakati mmoja. Njombe oye!
Lengo letu ni kukamilisha yote ambayo yanamgusa mwananchi, yanamgusa Mwanarungwe, yanamgusa Mtanzania. Lengo ni kuyakamilisha yote. Lakini sera yetu ni maendeleo vijijini. Tunaangalia vijijini wamefikia wapi, hakuna nini, tupelekeni nini. Tumefanya tathmini, kuna shida ya maji vijijini, maji yanakuja vijijini. Kama hayajafika, kuna miradi maeneo hayo yatakayoleta vijijini. Lakini umeme unahitajika vijijini. Tumemaliza vijiji, tunakwenda vitongoji ili kila Mtanzania, kila Mwanarungwe afikiwe na umeme. Vituo vya afya, mashule ni kule vijijini, na shule zinazojengwa vijijini ni shule nzuri sana. Nimetoka maeneo mengine, wanasema sisi vijijini tuna shule za ghorofa. Kwa hiyo hayo ni maendeleo vijijini, na ndio maana tunasema kazi na utu, tunasonga mbele. Tunafanya kazi kuangalia utu wa mtu, utu wa Mtanzania, ili tusonge mbele, iwe vijijini iwe mjini. Lengo letu ni kupeleka maendeleo kwa Watanzania. Sasa nijielekeze kwenye hoja za chai na parachichi. Nikianza na hoja ya chai, najua kwenye chai kuna mtu anaitwa Watco na kuna mtu anaitwa Mohammed Enterprises. Ndugu zangu, mashamba haya tuliyatoa tukiamini kwamba sekta binafsi tutafanya nayo kazi kwa ajili ya maendeleo ya watu, na ndivyo inavyotokea. Maeneo mengi serikali tumeamua kufanya kazi na sekta binafsi, na kwa pamoja tunasaidiana kuleta maendeleo ya watu. Kwa maana hiyo, serikali tuliweka mazingira mazuri ya uwekezaji, sheria, sera na mambo mengine.
Mazingira mazuri ya uwekezaji, mazingira mazuri ya kufanya biashara, lakini pia mazingira mazuri ya kufanya kazi. Sasa tulikubaliana na wenzetu hawa Wetco na Mohammed Enterprises kuwapa mashamba na waweke viwanda ili chai hii iongezwe thamani kabla ya kusafirishwa. Lakini inavyoonekana kwamba hii kazi sasa imewashinda. Kinachofanyika serikalini, serikali tumeunda timu ambayo inafanya tathmini ya mashamba na viwanda. Lengo letu ni serikali kuyachukua mashamba yale pamoja na viwanda na kumilikisha kwa vyama vya ushirika chini ya uongozi wa serikali. Chini ya uongozi wa serikali. Kwa hiyo huko ndiko tunakoendea. Lakini la pili, tunajua kwamba watu hawa wana madeni kwa wafanyakazi wao wa viwanda, lakini pia kwa wakulima tunajua. Nataka niwaambie, tumewaelekeza waanze kulipa madeni ya watu, na tumewajengea mazingira mazuri na mabenki wapate mikopo ili waanze kulipa madeni ya watu. Kwa tunakwenda kusimamia, lazima madeni yalipwe, madeni ya wakulima, lakini pia madeni ya wafanyakazi wa viwanda lazima yalipwe kabla serikali haijachukua mashamba na kuwamilikisha wanaushirika. Kwa nataka niwaahidi, si muda mrefu madeni yatakuja kulipwa. Kwa upande wa parachichi, kwanza ni washukuru wakulima wa Mbeya, Njombe, Iringa kwa uzalishaji mzuri wa parachichi. Parachichi yetu imepata soko duniani. Nadhani sisi ni watatu, ukiacha Afrika Kusini, Kenya, na sisi ni watatu kwa ukanda huu wa Afrika kwa kuzalisha parachichi nzuri zinazokwenda kwenye masoko. Lakini kama mnavyojua biashara, bei inapanda na kushuka, na kwenye chai ni hivyo hivyo. Soko la dunia limepanda halafu likashuka, na ndio maana wawekezaji hawa wakashindwa kuendeleza. Lakini sisi kama serikali, kama soko ni zuri, kama soko ni baya, wajibu wetu kukamata wakulima wetu, na ndicho tutachokwenda kufanya. Sasa kwa upande wa parachichi, mbali ya Afrika nchi tatu hizi kuzalisha kwa wingi, duniani maeneo mengine ya bara la Asia na kwengine wanazalisha parachichi, na kwa bahati mbaya zinazaliwa wakati mmoja, na ndio maana bei inashuka na wanunuaji wanakuwa na uwanja mpana wa kuchagua. Tunachokwenda kukifanya, hatua tunazochukua, tunakuja kujenga vituo 50 vya kuhifadhia parachichi, viwili vitakuwa hapa Rungwe, vituo ambavyo vitakuwa na baridi ya kuhifadhia parachichi na mazao mengine ya mboga mboga, ili tuvute muda. Wakati wa mataifa mengine yamezalisha parachichi na zinanunuliwa duniani, za kwetu zivute muda. Na tunatarajia vituo tutakavyovijenga vitaweza kuhifadhi parachichi zetu kwa miezi 3 ili soko lipande kule duniani. Kwa hiyo hilo ni moja. Wakulima wanaushirika na wengine watauza kwenye vituo, tutazikusanya, tutaziweka vizuri, tutazihifadhi kusubiri soko lipande bei. Baada ya kuona ufinyu wa ardhi kwa wananchi, mgogoro wao baina ya ardhi na hifadhi, tumeamua kununua shamba la mwekezaji Mbarali Estate ili tuligawe kwa wananchi. Tuko katika hatua za mwisho za kufanya tathmini, na baada ya hapo tutaligawa shamba lile kwa wananchi. Nataka nisisitize hapa kwa viongozi, shamba lile ni kwa ajili ya wananchi walioko kule na si kwa ajili ya sisi viongozi. Kwa hiyo niungane na mbunge kumshukuru sana sana mwekezaji Mheshimiwa Harun Mula kwa kukubali, na nadhani yuko hapa, asante sana kwa kukubali kulirudisha shamba lile kwa serikali kwa bei ambayo hakutuchapa, ametupa bei nzuri. Tumechukua shamba lile na tunalirudisha kwa wananchi. Mheshimiwa, huu ni uzalendo, asante sana.
Makada wa CCM wanaamini kuwa sera za CCM ndizo zinazohitajika katika kuliendeleza taifa la Tanzania.
Tunakuhakikishia tutafanya kazi kubwa ya unyenyekevu kwenda kuwaomba Watanzania wa Njombe kura ili kusudi mambo uliyoyafanya na unayotegemea kuyafanya 25 30, wamesema wabunge hapa, kukulipa kwetu sisi ni kura.
Dr. Samia Suluhu Hassan fanya jambo kubwa sana katika utalii. Filamu ile ya Royal Tour imeifanya Tanzania kupaa katika utalii. Na kwa upande wa Rungwe tuna nguvu mbili katika utalii, na hilo nina hakika kabisa atakapokuwa anafanya au kuendeleza hizo filamu atakuja huku. Huku tuna utalii wa kipekee wa mandhari ya huku. Na ndio maana ndugu zangu, Wajerumani walipokuwa wanaitawala nchi hii, kwa kukumbuka walikotoka, hii Tukuyu iliitwa Langenburg. Langenburg. Kwa hiyo tuna utalii mkubwa unakuja wa mandhari. Lakini mgombea urais umepita, umeona pale bao kubwa limeandikwa Kitulo National Park. Manake lango jingine la kuingia Kitulo ni huku. Na ndugu zangu, hifadhi ya Kitulo ndio hifadhi ya pekee duniani ambayo inaitwa bustani ya Mungu kwa sababu ya maua yake, kwa sababu ya vipepeo vyake. Na Dr. Samia Suluhu Hassan amehamasisha huo utalii.
Watalii wanafurika usiku na mchana. Idadi ya watalii imeongezeka sio chini ya milioni 5. Watalii hawa wakija wanapenda kutesti vyakula vyetu, na sasa tunakwenda kwenye utalii wa vyakula. Wanakula maparachichi. Umetutafutia masoko ya parachichi ndani na nje ya nchi. Parachichi ya Njombe leo hii unaikuta kwenye supermarket za Ulaya na India.
Kama alivyoahidi katika mikutano yake ya Mbeya mjini na Mbalizi, Dr. Samia Suluhu Hassan leo pia ameahidi utumishi madhubuti ikiwa atapata ridhaa ya kuendelea kuwatumikia Watanzania.
Wanamakete waliomba hifadhi ya Kitulo itangazwe na kuendelezwa. Sasa pamoja nami hapa nina waziri wa utalii ambaye ni Pindi Chana kutoka Njombe. Hatua zilizochukuliwa na wizara yake, wamejumuisha Kitulo pamoja na Kipengere Mpanga na mpango wa kuendeleza utalii kusini mwa Tanzania. Kwa hiyo zimo kwenye mpango wa kuendeleza utalii kusini mwa Tanzania, mpango utakaovitangaza zaidi vituo hivi na kuvutia watalii wengi zaidi. Kwa upande wa umeme, tumejielekeza zaidi kwenye kusogeza miundombinu karibu na makazi ya wananchi, hatua iliyochangia ongezeko la kaya zilizounganishwa na umeme kutoka 45,401 mwaka 2020 hadi kaya 123,179 mwaka huu 2025, na kazi inaendelea. Tunapokwenda mbele, mkitupa ridhaa, tutahakikisha tunafikisha umeme kwenye vitongoji vyote, na hii ndiyo ahadi yetu kwa Watanzania wote. Hapa Njombe pia tunatekeleza mradi wa umeme wa mto Ruhuji ambao utakapokamilika utakuwa na uwezo wa kuzalisha megawati 358. Aidha, tutahakikisha wananchi wote wanaodai fidia kwa mradi ule wanalipwa fidia zao. Kwenye viwanda, kwa upande wa viwanda tumefanya kazi kiasi. Tumeongeza idadi ya viwanda vikubwa kutoka 8 hadi 17. Na tunapoendelea tutaendelea kuweka mazingira bora ya uwekezaji ili kuongeza fursa za ajira kwa vijana wetu. Na kama mnakumbuka, nilipozindua kampeni na maeneo mbalimbali nimesema kuna suala la kongani za viwanda kila wilaya, na kwa Njombe tunakuja na kongani hizo.
Na huyu ndiye Samia Suluhu Hassan. Kazi na utu, tunazidi kusonga mbele.